Sisi kama wana Kakamega hatuna imani na Wafula Chebukati. Tunataka ile kesi ambayo imeko kotini, Wafula Chebukati should be held criminally liable, ili uchaguzi ambao tunafanya, we want to have an independent IEBC. Na tumesema tarehe 5 mwezi wa 9, what we want is Raila Amolo Odinga to be announced as the fifth president of the Republic of Kenya. Nani wanasupport hiyo? Kwa sababu ya muda, abantu banje ndija kukona meso. Yula Jumatatu bana befu khubushe mubunji khupe ikura sawa sawa. Na vijana wangu wa hapa, baada ya kupiga kura lazima tulinde kura yetu. Hakuna kura hata moja peke yake itaibiwa hapa Khwisero. Shina bwene.
Baba hapa Kakamega aliamua hapa ni ngome ya chama gani? ODM. Na mtasimama na baraza? Kwa mkono iko wapi? Kwa mkono iko wapi? Huko mahakamani hatutaki mambo mengine, si ndio? Boxes zifunguliwe tujue mshindi ni nani, si ndio? Na tunajua mshindi ni nani? Raila Amolo Odinga.
Watu wa Khwisero wana ujumbe moja tu kwa majaji wa mahakama ya juu kabisa, ile Supreme Court. Watu wa Khwisero wanasema hawataki kuambiwa ati tutarudia uchaguzi. Wamesema kura zao vile walipiga hapa Emulole, wanataka ihesabiwe vile walipiga, ijumulishe vile walipiga, na watangaze Baba Raila Amolo Odinga kama mshindi wa uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Si hivyo ndio mmesema? Jambo la mwisho baba, wamesema hawajachoka. Hawajachoka mpaka wawe na gavana wao. Mimi kama senator najua kwamba kila kaunti lazima iwe na gavana wao, si ndio? Mnajua Cleo Malala pamoja na hii wakora ya IEBC walijaribu kusukuma hii uchaguzi mbele. IEBC inatoa tarehe tena wanasukuma mbele. Lakini siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Tunawaambia kina Cleo tarehe 29 watu wa Khwisero hawajachoka, watatoka moja kwa mwingine wapigie gavana wao ni nani? Gavana ni nani? Na deputy wake ni nani? Wamesimama na chama gani?